Hi, mambo, naitwa Diana Marco. Karibu kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe, gusa hiyo alama nyekundu imeandikwa subscribe, then itakuja alama ya kengele, iguse ili uweze kupata video zangu nyingi ninazokuwa na upload. Leo tunajifunza jinsi ya kutwist nywele. Unaweza ukafanya twist wewe mwenyewe au ukafanyiwa na mtu mwingine. Kama unaipenda staili hii, baki na mimi ujifunze mwanzo mwisho jinsi ninavyo twist nywele zangu. Ni staili nzuri sana, utaipenda. Tutaanza kwa kugawa nywele kwa mafungu ili unaposuka usipate shida. Utatumia spray bottle kwa ajili ya kuzilowanisha nywele zako ili uweze kusuka hii style, na nitakwenda kutumia gel ya bamia. Endelea kubaki kwenye channel yangu, video nyingine inayokuja nitaonyesha jinsi gani nimeitengeneza hii gel na nimetumia nini. Utajifunza jinsi ninavyotengeneza hii gel ya bamia, then utaipaka sehemu ulio spray nywele. Tunataka kutengeneza twist ya namna hii. Endelea kubaki na mimi ili uweze kujua jinsi gani unavyoweza kutwist nywele zako ukapendeza, hii style ni nzuri, unaweza ukaenda nayo sehemu yoyote, kanisani, kwenye sherehe, yani sehemu yoyote, ni wewe tu. Utakata nywele yako fungu moja, then hiyo fungu utaigawa mara mbili, na hakikisha umegawa nywele sawa, usizidishe upande mmoja upande mwingine ukaweka kidogo. Kwa hiyo hapo utatumia vidole viwili, kidole gumba na kidole cha shada. Utachukua nywele ulizoshika mkono wa kulia, utazizungusha kwenda upande wa kushoto ukiwa umezishika vizuri kwa hivyo vidole vyako viwili. Hakikisha umeikaza ili isiweze kuachia kwa chini. Kwa hiyo utakuwa unazungusha kutoka kulia kwenda kushoto kama unavyoona. Utachukua mkono wako wa kushoto, utaipokea nywele yako upande wa kulia. Kwa hiyo utachukua nywele kutoka upande wa kulia kuipeleka upande wa kushoto ukiwa unazungusha, unazungusha, unakaza. Utaendelea kuzungusha kutoka kulia kwenda kushoto, kutoka kulia kwenda kushoto, huku ukikaza. Hivi vidole vyako viwili, kidole gumba na kidole cha shada cha upande wa kulia, vitatumika kwa ajili ya kuikaza. Unakuwa kama unaizungusha nywele kama unavyoona hivyo, unaizungusha then unaipeleka upande wa kushoto, unaizungusha unapeleka upande wa kushoto. Ukikaribia mwisho, tumia vidole vyako vya upande wa kulia, hicho kidole cha shada na kidole gumba, utakuwa unaiviriga nywele yako kwa mkono huo wako wa kulia. Ukiviriga kama unavyoona, unaipeleka upande wa kushoto, unaiviriga, unapeleka upande wa kushoto, unaviriga, unapeleka upande wa kushoto mpaka mwisho. Style ndo hiyo hapo, umeisuka twist yako imekaza vizuri. Sasa hii twist itakuwa tofauti na hii nyingine, then utaangalia, utaugundua tofauti. Hii ya kwanza tulikuwa tuna twist kutoka kulia kwenda kushoto kama unavyoona hapo, lakini sasa hivi tutakwenda kushoto kwenda kulia. Hii inakuwa ni kinyume sasa. Utatumia vidole vyako viwili hivyo hivyo ukiwa umegawa nywele zako pande mbili zikiwa sawa, then utakuwa unazungusha kutoka kushoto kwenda kulia, unazungusha kushoto kwenda kulia. Utaendelea kuzungusha kutoka kushoto kwenda kulia ukiwa unakaza kutoka chini. Utazungusha ukikaza kama mara nne, afu then utaanza kulegeza twist zako, unazilegeza, ila mkono wako wa kulia vidole vyako vya shada vinatumika kuzungusha, kuiviriga nywele na kuizungusha. Unaviriga, unazungusha ukiwa unalegeza. Sasa hii imekuwa tofauti na twist yetu ya kwanza. Ukilegeza, ukikaribia mwisho, utaanza kuzungusha, unaiviriga nywele ukiwa unaikaza. Sasa utaiviriga, unaikaza, unaizungushia upande wa kushoto, unaikaza, unaiviriga, unaizungushia upande wa kushoto mpaka mwisho. Staili yetu ya twist inakuwa ni aina nyingine, inakuwa tofauti na hii.
Then utaiona jinsi ilivyokuwa nzuri na ya kupendeza. Ukifika mwisho unakuwa unazungusha hivyo ili ncha iweze kufunga vizuri. Hapo kuna aina mbili za twist. Kuna hii moja imekuwa loose na hii nyingine nimeikaza. Kwa hiyo utachagua wewe na utaona ipi ambayo inakupendeza na ni rahisi kusuka. Mimi napendelea hii ya pili ambayo iko loose, inajaza nywele, inakaa muda mrefu, naipenda. Uendelee kubaki na mimi uangalie jinsi nikiisuka itakavyokuwa mpaka mwisho. Na unaposuka unaweza ukachagua ukaweka wei au usiweke. Ni wewe tu utakavyoangalia kama wewe twist zako ukizisuka zikaeje. Je, ziangalie mbele au uweke wei au zisining'inie mbele. Kuna namna ya kukaa unaposuka ili zielekee upande unaotaka. Guys, maji ni muhimu sana kwenye afya ya nywele. Hakikisha katika safari yako ya nywele, hakikisha una vifaa muhimu. Nitakueleza vifaa gani vinavyotakiwa kwenye safari yako ya nywele, nini unatakiwa kununua, nini unatakiwa kufanya, ili wewe pia uweze kujua kama malengo yako wewe kama ni kujaza nywele au kurefusha nywele au kuzifanya nywele zako ziwe nyeusi, basi utajua nini ufanye, utajua nini utumie, mafuta gani utumie. Endelea kubaki kwenye channel yangu kwa sababu kuna vitu vingi vinakuja, nitakuja kukueleza, utajifunza, tutajifunza wote, tutaenda wote sambamba katika safari ya kukuza nywele za asili. Mimi mwenyewe malengo yangu ni nywele zangu zifike mgongoni huko mpaka miguuni ikiwezekana. Kwa hiyo tuendelee kubaki kwenye channel, tuendelee kujifunza. So hii ndo loose twist yangu, nimemaliza, nimetumia saa moja tu. Kama mnavyoona zinavyoonekana ni nzuri. Endelea kubaki kwenye channel yangu, utajifunza unatakiwa kufanya nini baada ya kusuka hizi twist, unatakiwa kuzihudumiaje kila siku asubuhi, kila wiki ufanye nini.
What we do here is go back, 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 back.
Endelea kubaki, utaniambia kwenye comments kama kuna mawazo mengine unayo, niambie ili tuweze kushare pamoja. Kama umeipenda usisahau kulike, usisahau kushare kwa wenzako. Karibu tena kwenye channel yangu. Asante kwa kuangalia.